Kwa hiyo tunaanza na mjitambulishe kwanza, kwa sababu wewe una vyeo vingi zaidi. Ujitambulishe kwanza alafu twende kwa mwenzangu.
Asante sana. Mimi naitwa Joyce Msuya.
Naam.
Ni naibu mkurugenzi mkuu wa shirika la mazingira duniani linalojulikana kama UNEP.
Naam.
Na position yangu iko kwa Assistant Secretary General wa United Nations.
Naam. Na watu wa UNEP wanasema Kiswahili kizuri, usuli wako wapi?
Nimezaliwa na kukulia Tanzania.
Naam.
Natoka Kilimanjaro, lakini nilikulia Dar es Salaam.
Naam.
Kwa hiyo kwenye miaka ya 70, 80 wakati naenda shule za msingi na sekondari, kama Mtanzania yote wakati huo na wakati wa sasa hivi nilijifunza Kiswahili na sijasahau.
Naam. Na kabla hujaendelea sana kwenye mitandao naona umekuwa World Bank na Benki ya Dunia na vitu kama hivyo. Eleza kidogo watazamaji wakuelewe.
Kwa hiyo nilizaliwa na kukulia Tanzania wakati wa Mheshimiwa Nyerere. Baada ya kumaliza shule including degree ya pili mwaka 1997 mwishoni, nilijiunga na Benki ya Dunia Washington, Marekani.
Naam.
Nilikaa jumla miaka 21 kufanya kazi Benki ya Dunia Washington, Marekani, lakini pia Beijing, Uchina na Korea ya Kusini. Na nimehamia hapa Nairobi August mwaka jana, 2018.
Naam. Karibu sana Nairobi, mji wa janja. Bwana Biwott.
Asante sana ndugu Paul. Mimi ni Bwana Isaac Biwott. Mie ni mkufunzi katika chuo cha walimu cha Machakos na vile vile nafundisha katika chuo kikuu cha Scott katika kaunti ya Machakos. Mimi ni mhamasishaji ambaye ninahusika na kuhamasisha vijana kuhusiana na masuala yanayohusu mazingira. Asante sana ndugu Paul.
Naam, asante sana mwalimu wa mazingira. Sasa tuanze kwanza, unajua kuna vitu vya kimsingi ambavyo watazamaji wangependa kuelewa kuhusu mazingira. Kwa mfano wewe ningependa kujua kwamba ututajie kwanza namna kadhaa za uchafuzi wa mazingira, alafu tuanzie hapo.
Kama unavyojua shirika la dunia la mazingira
Naam.
ni la dunia nzima.
Naam.
Ni vizuri kwamba makao yetu makuu yako hapa Nairobi tangu mwaka 1972. Kwa sasa hivi ukitazama dunia, kama uko Afrika, kama uko Asia au nchi yoyote ile, kuna mambo matatu changamoto za mazingira ambazo nchi nyingi yanakabiliana nazo. Kwanza ni uchafuzi wa hewa, maji au pia bahari.
Naam.
Kwa mfano kutumia plastiki na vitu kama hivyo.
Ndio.
Pili ni climate change, mabadiliko ya hali ya hewa.
Naam.
Kwa nchi ambazo ziko kwenye upevu wa bahari, kwa mfano kama Zanzibar ambayo ni sehemu ya Tanzania wapo Mombasa, matatizo ni tofauti ya ubadilishaji wa hali ya hewa ukizingatia kwa mfano na nchi ambazo ziko ndani. Hilo la pili. La tatu ni mazingira ya misitu. Ukitazama nchi nyingi kwa mfano hapa Afrika, hata hapa Kenya, Tanzania na ukanda, utalii ni kipengo muhimu sana cha uchumi.
Naam.
Kwa hiyo mazingira, mabadiliko ya hali ya hewa na kuchafuliwa kwa hali ya hewa ni vitu vitatu ambavyo ni changamoto kubwa ambazo mazingira kwa sasa hivi duniani tunapambana nayo.
Naam. Tutakuja uchambue baadhi ya hizo ulizotaja. Bwana Biwott, wewe ni mwalimu na umetangamana na wanafunzi ambao kwa sasa wanataka kuwa walimu amna baadhi wamefuzu na kuhitimu. Mtaala wa elimu nchini Kenya kutoka chini hadi katika kile kiwango cha vyuo, unafikiria umetosheleza ili swala la mazingira, kuhamasisha wanafunzi pia wakiwa bado katika shule za msingi na upili wanajua kwa mfano kukata michi makosa na kadhalika, na je, kuna msisitizo?
Asante sana ndugu Paul. Ni vyema kutaja kwamba tangia shule ya msingi hadi shule ya upili hadi vyuo vikuu, kusema kweli, KICD ambao wanashughulikia mtaala wa elimu Wameweza kuhakikisha kwamba tuna somo lile kuanzia shule ya msingi. Tutakumbuka kwamba katika shule ya msingi wanafunzi wanafundishwa kuhusu somo la social studies, ambapo kuanzia kiwango cha chini wanafunzi wanaweza kufahamu kwamba ni vizuri kuweza kuhifadhi mazingira, na hali hiyo pia inaendelea katika shule ya upili na vile vile katika chuo kikuu. Niseme hivi ndugu Paul, tukilinganisha na maeneo mengine, bara mengine, utagundua kwamba kidogo somo hili halijapatiwa msisitizo sana. Kwamba ukifika katika shule ya sekondari unagundua kwamba somo ambalo linahusika na mazingira kidogo inakuwa si somo la lazima. Utagundua kwamba katika nchi ambazo zimeweza kupiga hatua wamehakikisha kwamba mazingira ni somo la lazima katika viwango vyote hadi vyuo vikuu. Niseme hivi ndugu Paul, kwa sasa kuna mfumo mpya huu wa elimu ambao unaitwa CBC, Competence Based Curriculum. Mfumo huu umeweza kupendekeza kwamba pana haja ya kuweza kuhakikisha kwamba somo hili linaanza katika shule ya chekechea, na yule mtoto ambaye anazidi kukua anakuwa akijua kwamba mazingira ni kitu kimoja na binadamu. Ndugu Paul, nikiwa katika sehemu hiyo, ningependa kutaja kwamba katika nchi yetu hii tumekuwa na tatizo kwamba tumeweza kupunguza misitu mno, na ni vyema niweze kutaja kwa mtangazaji kwamba misitu huweza kutekeleza wajibu mkubwa sana. Kwanza kutupatia hewa safi, na pili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata mvua kwa wakati. Na tukianza kuzungumzia ile swala la kubadilika katika hali ya anga, utagundua kwamba ukataji wa miti ovyo imeweza kuchangia sehemu kubwa. Kwa hivyo ndugu Paul, nimalizie kwa kusema kwamba kwa kiasi fulani KICD wale ambao wanahusika na taaluma wameweza kuchangia, lakini bado tunahitaji kuweka msisitizo wa kutosha kwamba mazingira iweze kutiliwa maanani.
Naam, asante kwa hilo.
Asante.
Ningependa mwendelezo kwa hilo kwamba amesema ni vizuri ikiwezekana wanafunzi wanaanza kusoma kuhusu mambo ya mazingira wakiwa bado wachanga, kwa maana ya kujiunga na yale madarasa ya chini kabisa. Na pili pia kuna anasema kuna nchi nyingine ambazo pia zinatilia mkazo sana masuala ya mazingira. Kwa hiyo ningependa ujadili swala hilo kwanza alafu tuendelee.
Asante Paul. Nakubaliana na maoni ya kaka yangu, lakini pia nadhani tukumbuke kwa sababu mazingira hayana pasipoti na hayawezi kujua kama uchafuzi wa pesa wa hewa ukitokea Kenya ukivuka kuelekea kijiji changu Kilimanjaro haipitii immigration.
Naam. Naam.
Kuna formal education kama alizoongelea kaka yangu kuhusu mambo ya mazingira, lakini pia tusisahau hasa kwenye bara kama hili la Afrika, bibi zetu vijijini kwetu wengi walikuwa wanajua au hawakuweza kuongelea kuhusu mabadiliko ya hewa, climate change, lakini walikuwa wanajua kama kahawa zangu mwaka huu zimepungua ukilinganisha na miaka iliyopita, mvua hazijatokea.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hivi kiduniani kuna indigenous initiatives kutokea vijijini, kutokea kwa mfano advocates, hata hapa Nairobi kuna NGOs, local NGOs ambazo wanashughulika na mambo ya mazingira. Kwa hiyo tunahitaji yote. Kwanza ni elimu ambayo inapitia shuleni, kuanzia shule za vidudu kama tunavyoita Tanzania mpaka sekondari, lakini pia na advocates ambao wanaweza wakawa ni wanakijiji au wanasiasa au tu ni wananchi ambao wanajali mazingira.
Vidudu. Naam. Naam.
Na wapo wengi. Kwa mfano hapa Nairobi kuna vijana ambao wamechukua initiatives ya kusafisha maziwa na bahari kwa sababu kulikuwa kuna plastiki.
Ndio.
Waliona samaki wanatema plastiki wakinunua samaki, wavuvi wakaamua ngoja tuanze kusafisha upenguni mwa bahari. Kwa hiyo tunahitaji zote, formal education lakini pia informal education na policy framework ambayo serikali sasa inaingia, kwa sababu changamoto za mazingira ni tatizo la kila mtu, walioenda shule na wasioenda shule. Yeah.
Na kuna hilo suala la mazingira ambalo bado umelitaja. Nilitaka kujua kuna wakati mwingine serikali mbalimbali ya mataifa mbalimbali wanaamua kwamba wakati huu kwa mfano tunapiga marufuku Mifuko ya plastiki. Je, hizi serikali zinazungumza na mashirika kama yenyu kwa maana ya kutunga hiyo sera? Nasema hivi kwa sababu wakati mwingine huwa kuna wafanyabiashara wamewekeza katika pengine karatasi za plastiki na kadhalika. Inafanywaje ndio wapate pengine mpango maalum wa kuwa wameuza hizo bidhaa zao ama zimeondoka ili pia wasipate hasara, ama na vile vile wanapatiwa kwa mfano muda gani kabla ya sheria mpya kutekelezwa, ikiwa kwa mfano kama ya mifuko ya plastiki Kenya, Rwanda ilitokea wanatekeleza na kadhalika. Huwa kuna mazungumzo kabla na mashirika ya nje ama serikali zenyewe zinajifanyia?
Labda nijibu swali lako kwa three parts.
Naam.
Kwanza napenda kupongeza serikali nyingi hasa za Afrika kwa kuongoza kwenye hili suala la kuzuia mifuko ya plastiki kutumika. Ukitazama globally by number na per capita, nchi nyingi za Kiafrika zimeongoza kwa kuban plastics.
Naam.
Na hilo ni jambo la kupongeza, lakini pia la kushukuru uongozi.
Naam.
La pili, shirika kama la kwetu kwa sasa hivi tumeshauri kwa njia moja au nyingine zaidi ya nchi 127 ambazo wanajaribu kuweka sheria za kuzuia kutumia mifuko ya plastiki. Hapa Afrika ukichukulia hata Kenya, Tanzania, Rwanda, tumekuwa kwa mfano tunatoa ushauri, je, kwenye nchi ambazo ziliwahi kuzuia kutumia mifuko ya plastiki walifanyaje?
Naam.
Mfumo gani waliweka kwa mfano wa kiuchumi kwenye mambo ya viwanda kuangalia alternatives to plastics.
Naam.
Kwa mfano ukitazama nchi kama Bangladesh wanatumia jute kutoka kwenye mashina ya miti inayokulia kutengeneza mifuko. Nchi kama Laos badala ya kutumia mifuko ya plastiki kuweka mchele au wali, sasa hivi wanatumia majani ya migomba ambayo hapa Afrika tunayo mingi sana. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kusema je, nchi nyingine wamefanya vipi na kutumia hizo experience kushare na nchi nyingine. La pili ni kusaidia kwa kutoa pesa kidogo.
Naam.
Bahati mbaya rasilimali ambazo tunazo si nyingi, lakini ni kuchukua na kwenda nje kutafuta partners wengine kusaidia nchi jinsi gani wanaweza waka transition kutoka kwenye plastiki kwenda kwenye nyingine.
Naam. Naam. Ndio.
La tatu ni kutoa data. Sisi tunategemea sana science na facts. Kwa hiyo kusema je, kwa mfano ukizuia kutumia mifuko ya plastiki, je, potential ya kusave kwenye cost za afya ni kiasi gani?
Naam.
Kwa hiyo kuprovide data to the governments. Hizo ndio njia tatu ambazo tunasaidia serikali tofauti.
Naam. Biwott, tuko bado katika hili swala la watu, hii sheria ilipoanza kwa mfano ya marufuku ya plastiki, kwanza kulikuwa na upinzani mkubwa, lakini watu wakakubali na wakaendelea.
Naam. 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 Naam.
Wewe ulipo unafikiria swala hilo lina manufaa kwa manake umekuwa unahamasisha vijana na mambo ya plastiki.
Naam. Naam.
Sasa mtazamo wako ni upi kwanza kwa watu kutopenda mabadiliko mara ya kwanza kitu kinapotokea? Tufanyaje tu kwa maana ya fikra za watu?
Ndugu Paul, tuseme kwamba kabla ya serikali kuweza kufikia uamuzi huo kwamba tuweze kutumia karatasi ambazo zinaweza kudecompose kwa lugha ya Kimombo ile. Tuseme hivi ndugu Paul. Sayansi inaonyesha kwamba plastiki inachukua takriban miaka milioni kuweza kudecompose yani ile. Kwa hivyo japo mwanzoni Wakenya walionekana kwamba hawakuwa tayari kwa swala hilo, wacha tuseme hivi. Tangia tukumbatie swala hilo, naona kwamba Wakenya katika sehemu zote wamekuwa mstari wa mbele kuweza kukumbatia. Hata tukienda kwenye duka kuu wameweza kukumbatia. Tuseme kwamba mara nyingi kabla ya badiliko kuweza kutokea, mara nyingi kunakuwa na hali kwamba watu hawakubali, lakini baadaye baada ya kuweza kuelimishwa na kuweza kuhamasishwa, na ningependa kupongeza vyombo vya habari. Wamekuwa mstari wa mbele kuweza kuhamasisha wananchi kwamba karatasi hizi ambazo tunazitumia zitaweza kutufaa sisi. Kwa hivyo niseme kwamba Wakenya kadri ya jinsi wameweza kukumbatia Tuna uhakika kwamba mazingira yanazidi kuwa afadhali. Kila utapotembea katika miji, hata katika mji wa Nairobi, utaangalia kwamba viwango vya usafi vimeweza kuimarika tangia tuweze kuacha kutumia karatasi hizo. Kwa hivyo, ndugu Paul, ningependa kusema kwamba mbali na wananchi kuweza kukumbatia suala hilo, bado pana haja ya washikadau haswa pengine katika sekta ya elimu waweze kuhamasisha wale ambao wanasoma, kwa sababu kupitia kwa vilabu. Kwa mfano, acha niseme katika shule tuna vyama ambapo wanafunzi wanaweza kushiriki katika mijadala wazi ya kwamba wanaweza kujadili kuangalia, je, tangia tuanze kutumia plastiki, tuanze kutumia karatasi hizi, je, pamekuwa na hali ya kwamba mazingira yameweza kuwa safi tukilinganisha na wakati ule? Kwa hivyo unapata kwamba kupitia kwa mijadala kama ile, wale vijana katika vyama, katika vyuo vikuu, katika shule za upili, katika shule za msingi, wanapofika nyumbani, wanapokwenda katika mita yao ile, wataweza kutilia maanani yale, na baada ya muda fulani utapata kwamba nchi nzima itakuwa imekumbatia swala hilo, na bila shaka itakuwa mwanzo mpya katika si nchi tu, si kanda tu, bali katika bara zima la Afrika. Tukumbuke kwamba baadhi ya nchi wameweza kutumia mfumo ule wa teknolojia. Kwa mfano, kuna nchi ambazo wameweza kutumia plastiki hizo na imeweza kutumika katika hali nyingine. Kwa hiyo kama nchi pia nahisi kwamba tukiweza kuunga mkono sheria kama hizo, nchi itaweza kupiga hatua.
Naam. Lakini hapo umesema kuhusiana na vyama. Sisi zamani, sisi wazee kidogo, wewe ni wajuzi.
Naam.
Lakini tuliosoma katika miaka 80 na kitu kwenye shule za msingi,
Naam. Naam.
Bado ni kijana.
kulikuwa na klabu zinaitwa 4K Club, kuungana kufanya kusaidia Kenya nafikiria.
Yes. Naam.
Sijui kama na moja ya kazi ya vyama kama hivyo ilikuwa hiyo.
Naam.
Sijui kama bado inaendelea, manake wewe ni mwalimu na
Niseme hivi, katika vyuo vikuu vyama hivyo vipo na vinafanya kazi kweli kweli.
Naam.
Wacha nitoe mfano kwamba katika baadhi ya vyuo utapata kwamba wana vyama kama vile ambapo wanasherehekea sikukuu za kimataifa kama kwa mfano ile World Environmental Day, sikukuu ya mazingira duniani kwa kupanda miti, hata kuvalia t-shirt tu, hata wakati fulani kuweza kusafisha tu mazingira yaliyo karibu. Wameweza kuwa kielelezo chema sana katika miongoni mwa vijana. Lakini tuseme hivi ndugu Paul, katika shule za msingi kidogo hali hiyo imeweza kudidimia kidogo. Huwezi ukalinganisha na wakati wako ule wa 4K Club.
Wakati tulikuwa naam, naam.
Naam, naam, naam. Lakini katika shule za upili hadi wakati huu ningependa kutaja kwamba vyama vile vipo na wanafunzi hata nimeona kuweza kushiriki katika mijadala maalum pengine ambavyo vinahusu kidato kimoja hadi kidato kingine, shule moja na shule nyingine.
Naam. Naam.
Tuseme kwamba vipo, lakini pengine tunahisi kwamba kidogo vimeweza kudidimia. Kwa hivyo tunahitaji kuweza kama wakufunzi tunahitaji kuweza kuhamasisha wanafunzi na kidogo kuweza kuwapatia motisha katika vyama vile katika shule.
Naam. Naam.
Kidogo itaweza kuleta ile ari na hamu ya kuweza kufanya mazingira iwe nadhifu zaidi.
Bi Msuya, nyinyi ndio mnapanga hii mikutano mikubwa, kwa mfano siku ya mazingira duniani na kadhalika. Mnafanyaje kuhakikisha kwamba kunapokuwa na shughuli kama hizo, kuna hotuba ambazo zinatolewa, hotuba ambazo ni za kina za watu maarufu, kwamba yale machapisho na nakala zinapatikana, pengine zinahifadhiwa katika njia ya mtandao, ili kuhamasisha watu ambao pengine hawakuwa katika hilo kongamano kwa mfano, ama hawakufuatilia wakati huo, lakini wanaweza kwenda kwenye kusakura kwenye mtandao na kutafuta. Mnafanyaje?
Unajua kitu kimoja ambacho pia nilikuwa nafikiria wakati kaka yangu anaongea ni jinsi technology, kwa mfano social media, ilivyosaidia mambo ya mazingira.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo kujibu swali lako, kwa mfano mwaka huu sikukuu ya mazingira duniani, sherehe kubwa zilifanyikia China, Hangzhou, na mimi nilikuwa huko. Lakini kuacha sherehe za duniani, kila nchi tunahamasisha kupitia ofisi zetu, kupitia ofisi za Umoja wa Mataifa, kupitia serikali, hata mpaka chini kwenye vijiji, jinsi ambavyo kila nchi na kila jumuiya inaweza ikaona hiyo World Environment Day.
Naam.
Kwa hiyo kwanza ni kwa sababu ya social media, mitandao na technology, mara nyingi na communication, hasa Wenye habari kama nyie mmetusaidia kueneza ishu za mazingira duniani, sio tu duniani, lakini kwenye nchi na unashuka chini mpaka kwenye kaunti.
Naam.
Kwa mfano hapa Kenya kulikuwa kuna kaunti nyingine walikuwa wanasafisha barabara, wanakijiji walikuwa wanakutana wanapanda miti. Kwenye prisons, wafanyakazi wetu wengine walijiunga na watu ambao wako mahabusu kwenda kupanda miti. Kwa hiyo social media imesaidia sana. Waandishi wa habari kama nyie na vyombo vya habari kama hapa tulipo vimesaidia.
Naam.
Alafu tatu ni wanasiasa au advocates wa mambo ya mazingira. Wengine ni wanasiasa, wengine sio wanasiasa, wengine ni wacheza mpira ambao wanajali kuhusu mazingira. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vimechangia hasa, lakini nadhani hasa kwa vijana waliokuja baada yetu sisi, maana wengine hapa ni vijana wa zamani kama tunavyojiita. Social media inasaidia sana kueneza hizi program za mazingira.
Naam. Naam. Asante sana. Tunaendelea kujadili swala zima la mazingira katika studio za Nairobi. Tunaye ndugu Biwott Isaac ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu, chuo cha walimu cha Machakos, na vile vile tunaye Bi Joyce Msuya, huyu anafanya kazi na UNEP, cheo chake naibu mkurugenzi mtendaji wa UNEP, lakini kitovu chake Tanzania. Mimi ni Paul Nabiswa, tunachukua mapumziko alafu narudi kujadili kwa kina baadhi ya masuala mengine ambayo tujayajadili kuhusiana na mazingira na mikutano ambayo inatarajiwa ya kimataifa ambayo itafanyika mwezi ujao.